Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Sisi bado tupo Terminal 1, tuendelee kuwasubiri wananchi Young Africa kutokea pale visiwani Zanzibar. Nipo na wananchi hapa wenye Yanga yao mapema sana, wapo hapa. Nikutana dada yangu hapa, tutamsikiliza mwenyewe. Dada, mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema? Naona wewe ukasema hapana jamani, hii paredi haiwezi kunikosa.
Yaani nilikuwa naumwa lakini nikasema hii paredi haiwezi kunikosa.
Eh?
Na tuna kauli yetu mbiu. Ni bora kuomba msamaha kuliko kuomba ruhusa.
Inasemaje? Sama utaomba baadaye.
Baadaye nikiwa nimeshakuja kusherekea mabingwa.
Ila ruhusa utanyimwa.
Ruhusa siwezi kupewa.
Eh?
Siwezi kupewa.
Kwani sio Yanga mwenzio?
Hapana, sio Yanga mwenzangu.
Sasa ndugu yangu, ndoa si talaka hiyo?
Hapana, atanielewa tu.
Eh? Anakuelewa kivipi wewe utoke uende kushabikia Yanga wewe umuache kweli jamani? Hii Yanga hii.
Manake yeye na Yanga nani alianza kumkuta mwenzie? Aliikuta Yanga. Kwa hiyo anabidi avumilie.
Eh? Kwa hiyo na Yanga yeye mtoto sana.
Bado sana.
Dada dada.
Ndio hivyo dada.
Dada dada.
Mapenzi, mapenzi dada.
Eh? Sio Yanga.
I say, yani hiyo ndo kwanza, yani ndo stari yangu ya kwanza mpira afu kushabikia Yanga mengine baadaye.
Ndio. Hii paredi leo inaanzia hapa paka Jangwani. Mwanzo mwisho leo upo.
Mwanzo mwisho mpaka Jangwani ndindo nitajua na narudije kwangu.
Kwani Yanga umeweza kushabikia lini?
Mimi Yanga nimekuwa naikuta familia yangu ndugu wanashabikia. Kwa hiyo nimeanza tuseme labda na miaka 3 naunga. Sasa kadri ninavyokuwa nakuta iko moyoni.
Eh.
Kwa hiyo yani siwezi, yani Yanga inapokuwepo nipo.
Jambo la Yanga liwezi kukupita.
Aliwezi kunipita, ni mwanachama hai wa Yanga.
Eh, active kabisa.
Kabisa, nasoma yani.
Bwana Ibrahim Samuel, una mwanachama wako hai hapa. Inabidi akufahamu vizuri. Mafanikio ambayo amepata Young Africa makombe matano ndani ya msimu huu ikiwemo na la ligi kuu, lakini ikiwemo na kombe ambalo ametoka kulichukua jana dhidi ya Singida Black Stars. Unajisikia fahari gani wewe kama mwananchi ndani ya msimu huu mkimaliza mkiwa na makombe matano mezani?
Kwa kweli najisikia fahari kubwa kwa sababu pia ulikuwa ni msimu ambao mpinzani wetu tulikuwa tunapishana kwa pointi moja. Kwa hiyo ulikuwa ni msimu ambao mgumu na una changamoto nyingi, lakini tunawashukuru sana viongozi, wachezaji na mashabiki kwa ujumla. Yaani tulipopitia magumu tulitiana moyo, tulipokuwa kwenye furaha tunafurahi wote.
Ndio.
Kwa hiyo ni msimu mgumu sana, sio haukuwa rahisi, ila tunachomshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata makombe yetu yote matano.
Mchezaji ambaye alikukosha sana ndani ya msimu huu, ambaye leo nasema una salamu zake na unataka umuone angalau.
Pacome Zouzoua.
Bwana huyu Pacome kafanya nini?
I say, yani wachezaji wote wako vizuri, lakini kwa huyu maua yake tumpe mwaka huu.
Unamwambiaje Pacome?
Nataka kumwambia na tunampenda sana wananchi, tunaomba aongeze juhudi pale alipoanzia, aongeze zaidi.
Ndio. Wanasema yeye na Jean Charles Ahoua yule wa Simba, Jean Charles Ahoua ni bora zaidi na anabidi awe MVP kuliko Pacome Zouzoua. Wewe unakubali hili?
Hapana, mi kwangu Pacome.
Wewe kwako Pacome tu.
Yeah.
Wakimnyima tuzo.
Basi Pacome mi ndo kwangu bora, yani ndo mchezaji wangu bora wa mwaka.
Lakini Pacome ndo bora kwako.
Yeah.
Dada naye hapo mambo mzima.
Poa. Mzima.
Naye mwananchi.
Ya mwananchi.
Jamani jamani, Yanga ina bahati.
Naye katoroka.
Na umetoroka.
Hadi raha. Nimetoroka.
Umenyimwa ruhusa. Jamani nyinyi.
Nimenyimwa ruhusa.
Wenzenu wanatafuta kuingia huko.
Acha watafute, lakini mimi mwenzangu nimetoroka, mambo yamenishinda.
Sio Yanga ikupite.
Ai, sio kweli.
Sio ushindwe kuja kumuona Pacome Clement Mzize.
Yaani we acha tu, ndio maana nikatoroka nikaja. Yanga damuni.
Salamu moja kwa Simba ambao wenzenu wametoka patupu msimu huu.
Wajipange sana, Yanga bado tupo sana.
Eh? Kama miaka mingapi hivi?
Bado sita.
Yani sijui nikwambie, yani bado sana.
Bado sana.
Kama 10 mbele.
Bwana miaka 10 mbele mingi sana. Tupo Terminal, anaendelea kubaki na PMTV, tunakuletea taarifa zote ambazo zinaendelea hapa.